Jina, mimi naitwa Asha Nasir. Ni mkazi wa Takahe, huko ndo nimezaliwa. Siku ya leo ninayo furaha jamani. Ninamshukuru Mungu sana, amenitendea. Sikuwa natarajia kama kuna siku itafika nikae kama hivi venye niko saa hii, niwe niko na hii gown ya white. Nimeona tu watu wakiwa wamevaa, wanapendeza. Though kuna challenges nyingi, lakini Mungu amesaidia hadi nimeona hii siku. Ni furaha yangu kubwa. Pia ningependa kupongeza baadhi ya watu wenye wamenisaidia kama committee, family members kama uncle, dad na wengineo wa church, pia wa kazini, nimewashukuru sana. Pia ningependa kumpongeza Edna Dhahabu akiwa makeup artist wangu, amefanya kazi yake vizuri. Nimefurahikia, na pia ningependa kuadvise watu pia wafuate kazi ya Edna Dhahabu. She is perfect and very much smart kwa kazi yake. Ya, pia cameraman Shalom Media, na nawashukuru pia kwa kazi yenu nzuri tangu jana mpaka sasa. Nawashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki. Kuna bwanangu pia mtarajiwa Josphat Babu Rafael, mahali aliko nampenda sana na nitazidi kumpenda na Mungu atusaidie mpaka atakapofungishwa. Mungu atazidi kutusaidia, naamini hivyo. I just thank God for that.
Aha, harusi tunayo matuna, vigelegele basi. Aisha na wake Josphat, ni siku yenu leo.
Kweli tumshukuru Mola kwa kuiona siku ya leo, siku yenye upendo nazo baraka tele tele. Leo nyumbani kwa mzee Nasiri, jamani kumetanda shangwe zao wapenzi wawili, Josphat na wake Aisha. Kweli waliweka ahadi, naye Mola kawaitikia. Nasi ndugu marafiki leo twawaombea mema. Kweli kwenye pendo la kweli, mwishowe wa harusi. Ndiyo leo hadharani twashuhudia pendo lenu. Baba Nasiri na Mama Rachel, mpeni radhi mwana wenu. Baba Rafael na Mama Dhahabu, mpokeeni mkaza mwana. Mandugu Purity, Anton na Chrissy na dada Loi wafurahia. Mawifi Sanita na Yene nani wasema karibu kipenzi Aisha.
Jerejere za harusi maana lunganywa Josphat na Aisha. Baba ni rero gomara mameri nenda Aisha bye bye. Zahokeresha sikure takaye Aisha hunda kumisi. Baba ni rero gomara mameri nenda Aisha bye bye. Jerejere za harusi maana lunganywa Josphat na Aisha. Baba ni rero gomara mameri nenda Aisha bye bye. Zahokeresha sikure takaye Aisha hunda kumisi. Baba ni rero gomara mameri nenda Aisha bye bye.
Kweli tumshukuru Mola kwa kuiona siku ya leo, siku yenye upendo nazo baraka tele tele. Leo nyumbani kwa mzee Nasiri, jamani kumetanda shangwe zao wapenzi wawili, Josphat na wake Aisha. Kweli waliweka ahadi.
Je, kuna mtu yoyote hapa katika ukumbi huu ambaye anasema ndoa hii isifungwe baina ya Raphael Babu na Asha, isifungwe? Kama yuko, kwa mara ya mwisho anyoshe mkono aseme mimi naipinga ndoa hii. Na kama hakuna, huna sababu ya kupinga, unyamaze kimya. Unyamaze kimya mpaka utakapokufa. Kama huna sababu, kama unayo nyosha, lakini kama huna sababu, basi unyamaze kimya mpaka Yesu atakapokuja. Maana hii ndoa tunaifunga na haitafunguliwa na mtu yoyote. Haleluya. Tunyamaze. Sitaki mtu aseme hapo. Nataka yule tu ambaye ana sababu anyoshe mkono. Yatosha. Hakuna mtu aliyenyosha mkono akasema naipinga. Harusi. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Amina. Ni nani atakayenipa msichana Asha ili nimpeane msichana Asha kwa mumewe Raphael? Yuko hapa? Aya, niletee huyu msichana. Asante. Na mvulana Raphael niletewe hapa mbele. Amina. Aya, mnaweza rudi tafadhali. Nataka utoe taji ambalo amelivaa. Angalie, ni yeye.
Ndiyo, ni yeye.
Anaitwa nani?
Anaitwa Asha.
Okay, pigeni makofi mazuri. Haya, basi kama ndiye nakula kiapo leo na Asha, shike mkono wa kushoto,
Mimi Josphat Babu Raphael, siku ya leo ninakuoa wewe Asha Nasiri kuwa mke wangu. Nitakutunza, nitakupenda. Wewe ni mfupa wa mfupa wangu, wewe ni nyama ya nyama yangu. Nitakuwa pamoja nawe wakati wa raha na wakati wa majuto. Hakuna kitu kiwezacho kututenganisha isipokuwa kifo tu. Sasa ninaweka pete hii katika kidole hichi kama alama yangu. Ee Mungu nisaidie.
piga makofi mazuri ya Yesu. Ndiye Raphael?